Kuna maneno tumeona jana.
Tutamng'oa meno, tutamkuta huko.
Mliona?
Pumzika, utafute kazi ingine.
Shut up, shut up, bro, shut up, bro.
Wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Sawa? Si Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
This grammar na wow.
Ikifika mwaka 2 ijayo, mimi nitapiga marufuku viatu ambayo inatolewa nje. Sisi tutakuwa tunatengeneza viatu na ngozi ya ng'ombe yetu hapa Kenya. Ngozi yetu tunaenda tunapatia umbwa inakula. Si ni kweli? Alafu ngozi ya watu wengine ndio tunaenda kununua na hii bei ghali, sijui shilingi 20,000. Sijui shilingi 40,000.
Nitakuwa nauza hizi viatu kwa auction next week. Ziko viatu tatu, kuna zile za red, zile mlikuwa mnasema ni flower vessel. Zile original Mischief, kuna zile Balenciaga. Na kuna Ricomondi leather. I'll be auctioning them next week on Monday. And all the proceeds will go to Steve Simple Boy.
Leo niko moto manze.
Lakini naweza zihaya.
Unaweza zihaya. How much? How much do you hire?
50,000 per hour.
Viatu.
Rais, usikubali.
Sio ni ukumbavu mingi sana.
Yesu ni Baba. Mwambieni Bwana asante. Ni ng'ombe ya wapi?
Na hakuna ati miujiza inafanyika.
Sasa
niko yege yege bila fefefe.
Ati nini?
Niko yege yege bila fefefe.
Hiyo ni kitu gani by the way?
Mimi sijui.
Ndio inanikula akili.
American.
Unisamehe kwa sababu nimekuja birthday yako kama nimevaa gumboot.
Ah, mimi niko shega. Manze niko shega, sina tatizo, yani mambo iko yani barida. Haina ngwere, yani vitu ziko fresh barida, yani hakuna ngwere.
There's something wrong with your head. You should be checked. Allah. Kichwa yako nataka upelekwe upimwe na mtu upatiwe report.
Yesu.
Dad.
My son.
Unajua kesho ni maandamano.
Nimeona breaking news.
I thought hujui, si utafunga duka.
Nini?
Kama wewe ni mtu wa duka, funga duka yako. Nitarudia. Sio ati tutaiba, lakini kama wewe ni mtu wa duka, ufunge duka yako. Juu ukifungua utatuambia kwa nini tuko maandamano na wewe umefungua duka.
This grammar na wow.
Hatutaiba, lakini kama umefungua duka utatuambia kwa nini sisi tuko maandamano na wewe umefungua duka.
Takupiga risasi mama yako atalia.
Wa, lakini ingekuwa baba ungeiba.
Ela Amolo Odinga, mimi hata ukisema kama wewe ni president na useme sukari kilo moja ni 600. Eh? Mimi kama Ken Songa nitanunua.
Wewe dad usifungue kesho. Hao wasi watakuosha.
Utaleta kisirani hujawahi kuona. Wewe ngoja uone.
Na by the way nikuulize baba, kesho ndio maandamano ya mwisho ama?
Mambo bado.
Okay, sema kimeumana wili.
Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea.
Na si mlisema jana ati ni Uhunye anapanga hii maneno.
Mimi.
You are the principal sponsor of the demonstrations.
Tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa?
Ni haramu. Haitakikani.
Ah, wacheni mchezo hiyo bwana, hapana. Hapana. No.
What?
Hapana. No.
Maliza kusoma bajeti yako, ina maneno mazuri, ina maneno mabaya.
Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana ajira na sio wajinga, wamesoma.
Watu wasikudanganye hapa ati kila kitu iko sawa. Na yale maneno mabaya ambayo yako pale mengi inafuruga katiba.
Yeye amesema ni rafiki yangu na ni kweli ni rafiki yangu, ama namna gani? Tunaelewana. Na unajua uzuri ya huyo Kia, Hata akinipeleka kotini si mbaya.
Huyu muungwana rafiki yangu. Unajua profession yake ni makesi. Iko zaidi makesi 500.
Hawezi kusema ni pale nafanyia biashara.
Kila mtu Ken ako na kazi yake.
Katiba kipengele cha 3, unajua hii mambo ya kupuuza maneno ya katiba.
Patia sisi nafasi, utajibu, utakuwa na nafasi ya kujibu.
Hapana.
Unajua kuna wengine wananitisha ati usipofanya hii tutapeleka maandamano. Sasa hawa wengine ndio wabaya zaidi. Eri huyu Okiya.
Sio wewe kunitusi hapa kusema nitakupa nafasi.
Najua hapa hapana kotini. Hapa hapana kotini.
Nani anasema ni kotini? Kwani wewe ni jaji?
Ngoja kidogo.
Hapana, ongea vitu kama mheshimiwa, vitu ambavyo unajua.
Ngoja, ngoja kidogo.
Sio kuongeza mambo ya porojo na nini ambayo.
Wacha.
Eri huyu. At least akinipeleka kotini hakuna kibanda ya mama itachomeka.
Huwezi kuniita hapa nikae na mtu ambaye anaongea vitu vyenye haina ushahidi.
Sasa wewe Okiya, mbona wewe unataka kunipeleka kotini mimi nikipanga kazi ya mao mahasla?
Bwana Rais, wewe ni rafiki yangu. Nataka kwenda kotini na naenda kupanda basi ya jioni niende Bungoma ni file case. Kwa na shilingi 2000 peke yake.
Si unaona unanionea tu bure.
Na ndio nasema wewe ni rafiki yangu, lakini mbele ya katiba, katiba ni rafiki yangu mkubwa kuliko wewe.
Wale ndio ungewapeleka kotini kwa sababu walikuwa wanatusumbua.
Mimi ni mheshimiwa.
Okay, wewe mheshimiwa ni binadamu.
Tufanye hivi, tusingiziane.
Hebu tupatie nini?
Wacha
Toa ushahidi hapa.
No, mimi nasema
tuseme kwamba
Hivi tunaongea poroja kuongea pale nje hutaleta hapa.
mimi nasema Mimi nasema
An empty head, a hole inside your brain.
Niambie ukweli iko wapi?
Mimi nasema hii maneno ya kutafuta kesi Kenya ni mambo tumeona.
Hiyo kitu imepingwa na kila mtu, sio tu watu, sio tu Orengo. Hata leo nimeona Mheshimiwa Mbugua ameenda kule. Sio mimi peke yangu, kwanza amenitangulia.
Pia amefika
Lazima upatie wengine nafasi kusema.
Amefikia nini?
Au angenipatia nafasi kwanza nimalize.
So, siwezi kupata nafasi unitusi.
Alafu ujibu.
Utanitusi.
Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais unaniona ninamjua.
For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation.
Okay.
And it should not include matters of traffic.
Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana.
Why they do not take these performance contracts seriously.
Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale rais amekaa.
If you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously.
Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani?
Mpango wa kando.
You say what?
Mpango wa kando.
And that can be a very serious indictment on anybody.
We have asked them bring the issue on the table.
Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I sat there, mimi sielewi. Mimi mambo ingine sielewi.
I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual.